Bibi Susan Mmari ambayo tumeona bwana mazishi yake bwana amekuwa ya sherehe yale wakati wanaenda kuzikwa.
Mm.
Si unajua kuna watu wengine wanakuwa wana sherehe, wanasherehekea baada ya kifo chako kile.
Mm.
Mara nyingi mtu mzima kama hivi.
Mtu mzima anapofariki.
Mm. Sasa yule Joseph, kabla hajaendelea, naona ndo wamekamilisha ile kusema mwanadamu ana sherehe tatu. Yule ndo kafanywa sherehe.
Yeah.
Maana ile nyingine kuaga kawaida inakuwa sio sherehe, kilio.
Na kwa kilio.
Na hata mimi najua, mimi nikwambie kitu Jose, kila siku nawahusia.
Mm.
Pigeni party. Kwa sababu hamna issue, kwani mlie? Wakati hata mkilia hamwezi mkutenda miujiza yoyote.
Kwa hiyo hata ukifuata ufanye pati.
Tena gea, naomba nikwambie mwenyekiti wa kamati ya maandalizi ya shughuli yangu huo wewe, ya hiyo party.
Sawa.
Hiyo ndio send off yangu, mimi siwezi kufanya send off.
Kwa kweli.
Watu wafurahi, ni celebration kweli, kama kuzaliwa, kuoa na ni tatu tu eh.
Tutafanya kufa
Mm.
So unakuja pale geo, unakuja na dela lako unalia pendeza.
na nisilie.
Unalia nini?
Sawa.
Sawa, ehe.
Unaona?
Mm.
Sasa kilichotufanya sisi tuweze kuyazungumza haya ni kuonekana kwamba kuna taarifa nyingi hususan zilikuwa zinapita katika mitandao kusema kwamba wale waliobeba yale maua yale ambayo huwa tunayapamba kwa wapendwa wetu pale kaburini, wale ni wajukuu wa Bibi Susan Benjamin Mmari.
Eh. Mm.
Unaona?
Mm.
Na ikaelekezwa kwa mujibu wa taarifa kwamba wale wajukuu waliobeba yale maua wana wajukuu pia.
Ndio. Wana wajukuu pia.
Wana wajukuu pia.
Ambao wanakuwa wanaitwa nani hao?
Vimbili
Unaona sasa? Unaona shughuli? Ndio tukaanza bana vimbili hivi nini vining'iniza vinini vining'ina.
Nimemwambia habari ya vining'ina, wakitoka vilembwe vitukuu vinakuja vining'ina.
Vilembokeza, vilimbokezi sio wewe.
Wewe ukakataa. Mimi niko deep kwenye Kiswahili Husna, niangalie vizuri.
Mm.
Na ndio maana sasa hapa tukasema katika hili bora tumtafute mwenye mtaalamu mwenye Kiswahili chake.
Mm. Oh, ni sigara.
Onni Sigalla mtaalamu.
Mm. Lakini yule bibi alifariki akiwa na umri wa miaka mingapi?
131 wakamfanyia sherehe.
Wakamfanyia sherehe. Ile sanduku limebebwa juu juu na nyimbo.
na tarumbeta.
Sasa miaka 131 ulio unalia abaki anafanya.
Ndio mimi nashangaa.
Unaona? Kwa hiyo Onni Sigalla huyu hapa kwenye fomu zaidi.
Sasa ni hivi, katika mfumo wa uzazi kuna mahali ambapo ukoo unakatika, lakini katika mfumo wa uzazi tunaanza na mtoto, halafu anakuja mjukuu, sawa.
Ehe. Mm. Mm.
Baada ya mjukuu anakuja kitukuu, kunakuja kilembwe, kilembwekezi, halafu kinakuja kining'ina, ukoo unakuwa umekwisha.
Iko.
Siwezi kufahamu, lakini nasikia tangu zamani kwamba vizazi vinne vinatambulika. Kwa maana ya kwamba sijui walikuwa wanamaanisha nini, lakini ukija kuangalia hapo unaweza kuona ni vizazi karibu sita: baba, mtoto, mjukuu, kitukuu, kilembwe, kilembwekezi, kining'ina.
Kining'ina kipo.
Wapo, kwa nini wasiwepo? Kwa sababu ukoo sio lazima aliye kuzaa. Ukoo unaweza ukawa na mtu mwingine tu. Kwa mfano mamako mdogo unaweza kuona ni mdogo kuliko wewe, sasa siwaone vilembwekezi.
Aisha, nimecheka hadi nimelia. Kisha nichekesha Musa wakati anamsikiza Onni Sigalla.
Alivyosikia kimenina alivyosikia.
Aliposikia nyingine alinyanyua mikono.
Kipo.
Akanyanyuka kwenye kiti. Hicho kingine. Jamani, hapana.
Hivyo vimbili vitakuwa vya kwenu.
Mimi niko dipu. Wewe nimetoka kwenye wajukuu.
Kwa vimbili hamna.
Vimbili hamna.
Kwani Vimbili alisema nani?
Jose.
Wewe unasema Vimbili?
Hakuna.
Vimbili si mkanyagio vilikuwa.
Huyu sina nini mambo yake mtaani mtaani, mimi si niko dipu kwenye Kiswahili chenyewe.
Ah.
Huyu mambo yake tu za roho.
Viningine.
Kwa hiyo kuna vilembwe, kuna vining'ina,
Musa aliposhangilia bwana kama mtoto.
Kuna wajukuu, kuna vitukuu, kuna vilembwe, kuna vilembwekezi, alafu ndio kuna vining'ina.
kuna wajukuu. Ndio. Kuna vilembwekeze. Ndio.
Vining'ina.
Afu kuna
Hapo vining'ina ndio mwisho.
Hapa mwisho sasa.
ambako mimi nimekupigia msumari wa mwisho.
Wa mwisho.
Hiyo sio hujaipenda basi nipe lunch leo.
Alivyoruka. Nitakupa lunch.
Unaona?
Nitakupa lunch.
Sio kwa vining'ina.
Nitakununulia salad mchana.
Sasa kuna mwanamuziki msanii Timbulo
Mm. Timbulo, Timbulo, Timbulo. Mm.
Ndio.
ambaye baba yake alifariki akiwa na umri wa miaka 124.
Baba mzazi.
Baba mzazi.
Baba yake mzazi.
Mashallah.
Unaona, baba yake mzazi.
Bonge la pati mimi ningefanya hiyo.
Ushanielewa?
Kwa maana hiyo Timbulo mbona bado mna umri wake pia sio mkubwa. Ina maana babake amezaa mpaka akiwa na umri wa miaka mingapi?
Unaona shughuli.
Ngoja
Sasa msikilize.
Karibu 100.
msikie maelezo yake hapa. Maana wakati nyinyi mnashangilia ya bibi, kuna Timbulo vile vile.
Timbulo, eh?
Mm.
Basi babake babu wakati anamzaa.
Eh.
Amefariki mwaka jana na alikuwa tayari amefikisha miaka 124 kwa sababu 2013 alikuja Dar es Salaam, tulimpeleka CCBRT, alikuwa na miaka 117, tulienda alikuwa na shida ya macho. Sisi kwetu tulizaliwa 46 na mpaka mzee anafariki tulikuwa tumebaki 30 mwaka jana. Alafu wajukuu tuliwahi kuhesabu walikuwa 100 kama na 80 hivi, na ni muda mrefu kidogo toka tulivyokaa pamoja kuhesabu.
Hivi siku za hivi karibuni hatujahesabu. Hiyo hesabu ambayo nakupa ni hesabu ambayo kwa mfano watoto wangu walikuwa hawamo kwenye hesabu, na mimi tayari nao na wadogo zangu sasa hivi pia wana watoto. Alafu ukija kwenye wajukuu, kuna wajukuu ambao tayari wana watoto, alafu wale vitukuu, kuna vitukuu vimeanza kuwa na watoto. Kwa hiyo hapo sasa unaweza kuona sijui hivi tunavihitaje, lakini ni kitu cha namna hiyo. Alafu ukija kwenye swala la kunani kupata watoto, mzee alichelewa kupata watoto. Ye mwenyewe kwenye historia ambayo alikuwa anatuambia, alikuwa anaoa, anaona apati mtoto anaacha, anaoa mpaka anakuja kumuoa mke wake ambaye ndo mama yetu mkubwa katika wake wanne aliyowaacha, alikuwa ni mke wa 8. Mama yangu mimi ni mke wa 9 kwa baba yangu, lakini alikuwa anaoa anaacha, anabakiza hao wanne kwa sababu ni Muislamu. Kwa hiyo hiyo kichofanyika ni kuchelewa. Sasa ukiangalia kule nyumbani kuna baadhi ya wazee ambao ni watu wazima wenyewe ukikaa nao wanakuambia mzee Timbulo ambao ndio walikuwa kama marafiki zake, wengine washatangulia kufa, wengine wachache wamebaki. Ukikaa nao wanakuambia sisi mzee Timbulo ni baba yetu kabisa. Mtu anakuambia mimi huyu baba yangu alikuwa hamfikii umri mzee Timbulo. Ni mzee fulani ambaye kwa kule kwetu ni mzee wa kihistoria wenyewe wanavyosema, kwa umri wake hakuna mtu amewahi kuishi kama ambavyo yeye ameishi.
Ina maana Timbulo amezaliwa basi babake akiwa na umri mkubwa, labda miaka 90.
Sana.
Mimi nilichokifikiria
Sana kwa hesabu.
Kwa sababu Timbulo sio mkubwa.
amehoji
Yeah.
Sio mkubwa. Alafu mimi hapa kanifurahisha kitu kimoja, yani hawajakaa mara ya
ni mtoto wa uzeeni.
Mm.
mwisho kuhesabu wako wangapi. Yaani imefika hatua ili mjue mpo wangapi,
Yeah.
Inabidi muhesabiane.
inabidi mkae.
Sensa ni sensa, swala la sensa.
Mm.
Na yeye ni mtoto wa 26 kuzaliwa.
Na kila mmoja amezaa, si ndio?
Mm.
Na hata wale watoto kaka zake wakubwa nao pia wamefanya nini, wamezaa.
Amezaa.
Dada zake wakubwa pia wamezaa.
Mm.
Ndio.
Kwa hiyo tulipofikia kwenye sehemu ambapo wewe unione kwenye Kiswahili, mimi Kiswahili nimefanya vizuri.
Mm.
Kwenye vining'ina.
Kwa hiyo hawa wamefika.
Kwa hiyo hapa inabidi tuanze kutohoa. Hao wameshafika kwenye vining'ina.
Amefika.
Wamefika kwenye vingine.
Yeah.
Kwa hiyo unapotoka kwenye vining'ina, labda vingandinganganga, tuendelee huko.
Mm. Mm.
Alafu alikuwa na nguvu zake huyo mzee pia.
Hapo. Mm.
Alikuwa na nguvu.
Alikuwa na nguvu zake mpaka miaka 100 anaonekana bado anazaa.
Mm.
Sio alikuwa na nguvu zake.
Mwanaume mwenzenu alikuwa yuko vizuri.
Mm.
Kwa hiyo niangalie mimi hapa na
Mm.
Nakupa taarifa.
mimi pia na kana mzee
120 na ngapi? Aisee.
Mwenzenu alikuwa anapata watoto.
Kwa hiyo sasa kupitia mfano huu wa Timbulo tunachokiangalia ni kwamba utafiti haujafanyika sasa.
kutohoa.
Yeah.
Unakuta kuna umri zaidi ya huo.
Sio utafiti hujafanyika.
Yeah.
Unajua?
Sio utafiti hujafanyika. Tuendelee kutohoa hapa tulipoishia kwenye vining'ina. Sasa one sigara tumpatie kazi. Tuendelee naye kwamba bwana kuna vining'ina tayari wameshapatikana according to Timbulo, kwa sababu mwenyewe mtoto sijui wangapi na huko ndugu zake washazaa, wengine washaolewa, washafanya.
Sasa mtoto wa Timbulo ndio inakuwa kining'inia kabisa.
Sasa tuseme kining'inie. Sasa labda tuanze kudondoka kwenye mianguko.
Mm.
Kutoka kwenye kining'ina tunaona kining'iningi, kining'ang'ang'anga.
Mm. Sasa napendekeza kwamba tukitoka kwenye vining'ina tuingie kwenye vimbili.
Hamna.
Mbili.
Vimbiti hivi.
Wewe hutaki.
Itakuwa tunarudi nyuma.
Kwenye vining'ini tumekazia.
Tunabadilisha ule mwendelezo. Kwenye vilembo tumeona vilembokezi, tukaingia kwenye vining'ina.
Ndio.
Kwa hiyo kwenye vining'ina tuame pia.
Vining'ina iendelee. Vilembwe,
Kona katika.
Mm.
kuna vilembwe, alafu kuna vilembwe kezi.
Be. Mm.
Kining'ina lazima kipita vile kining'ang'ang'anga.
Ah ah.
Kwa sababu wewe mwenyewe ukitaka kurudi kwenye ukoo wenu wewe, ukoo wenu ukirudi huko kwa huko kwa
Mm. Mm.
Ambao mimi ni chief.
Mm.
huko kwa huko kwa huko kwa huko,
I'm sorry, sijisifu.
Mm.
unapitiliza hadi vining'inia na vining'ina na kila kitu.
Hapana.
Be.
Mimi ni chief. Mimi kidogo nilipokuambia ni kwenye wajukuu.
Be.
Na hizo ndo zilizokiki.
Na hizo ndizo zilizopigia.
Haiwezekani.